Ukraine inasema imepiga hatua kubwa kwenye mapambano ya kuwania udhibiti wa mji wa Bakhmut, na huku kundi la wanajeshi mamluki Wagner likimtaka waziri wa ulinzi wa Urusi kuuzuru mji huo. Hayo yanajiri wakati ambapo China ikimtuma mjumbe wake wa ngazi ya juu nchini Ukraine kwa mazungumzo ya kusaka amani, ikiwa ni safari ya kwanza tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema kwamba wapiganaji wake wamepata mafanikio makubwa karibu sana na mji unaowaniwa Bakhmut ulio kwenye jimbo la mashariki la Donetsk. Ujumbe uliotumwa kwa njia ya Telegram na naibu waziri wa ulinzi Hanna Maliar unasomeka na hapa na unukuu: walinzi wetu wamesonga mbele wa kilomita 2 ndani ya Bakhmut, mwisho wa kunukuu. Naibu waziri huyo wa ulinzi amesema wanajeshi wa Ukraine hawajaondoka kutoka sehemu yoyote ya mji huo kwa wiki nzima sasa, na badala yake jeshi la Urusi limepata hasara kubwa. Awali waandishi wa habari za kivita wa Urusi walikuwa wameripoti juu ya kusonga mbele kwa majeshi ya Ukraine kwenye eneo la mstari wa mbele wa mapigano mjini Bakhmut, lakini mkuu wa kundi la wanajeshi wa ukodi la Urusi Wagner alidai kuwa wapiganaji wake ndio waliokuwa wakisonga mbele ingawa kasi ndogo, na amemtolea wito waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kuutembelea mji huo kujionea mwenyewe kinachoendelea. Kwenye barua yake ya wazi Yevgeny Prigozhin kwa Shoigu, mkuu huyo wa Wagner ameandika na hapa namnukuu: kutokana na hali ngumu ya operesheni hii na uzoefu wako wa miaka mingi wa kijeshi, na kuomba uje Bakhmut ambayo inamilikiwa na vikosi vya kijeshi vya Urusi kutathmini hali hii mwenyewe, mwisho wa kumnukuu. Wanajeshi wa Urusi wanadhibiti asilimia 95 ya Bakhmut, mji uliowahi kuwa na wakazi 700,000 na ambao kwa sasa takriban umeshaharibiwa kabisa na mapigano ya miezi kadhaa. Mahusiano baina ya vikosi vya Wagner na wizara ya ulinzi ya Urusi yamekuwa na mashaka sana, huku Prigozhin akilalamikia ukosefu wa silaha za kutosha na mara kadhaa akimshambulia wazi wazi waziri huyo wa ulinzi ambaye ana cheo cha jenerali wa kijeshi ingawa hakuwahi kuhudumu hata mara moja jeshini. Hayo yakijiri, China inamtuma mjumbe wake wa ngazi za juu katika mataifa ya Ukraine, Poland, Ujerumani, Ufaransa na Urusi kujaribu kuanzisha mazungumzo ya amani kwa vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Li Hui ambaye ni mjumbe maalum anayehusika na mataifa ya Eurasia ataanza ziara yake siku ya Jumatatu akiwa na jukumu la kuanzisha majadiliano ya kisiasa kutatua mzozo huo. Kutumwa kwake kunafuatia mazungumzo yaliyofanyika kwa njia ya simu kati ya Rais Xi Jinping wa China na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine wiki mbili zilizopita.